Vyovyote unavyotaka mimi nataka, vyovyote unavyotaka mimi nataka. Yaani vyovyote unavyotaka wewe unasemaje? Vyovyote unavyo.
Mimi naona ananichefua,
Sawa sawa, unanipima, unanipima, unanipima. Wewe mimi sija wewe hizo sambusa tu sija.
Wewe unasemaje?
Jamani, jamani, vipi tena?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Maana nimeanza kusikia kelele muda mrefu, watu wamepumzika, yani tatizo nini?
Hamna wewe hapa unasikia? Sisi tumekaa tunapiga stori zetu kapita, anasema tunamjadili alafu tunaelekeza tunaomba msamaha. Hatujafanya chochote. Tunaomba samani. Yeye anataka kuleta ugomvi.
Sasa sio vizuri kugombana. Yaani nyinyi watoto wa kiume mmeelekezana.
Wewe kakangu, sikia nikwambie.
Dada, wanaume wanaongea.
Huyu baba huyu naona anataka ugomvi. Kwa sababu sisi ametukuta
Basi
Wanaume wanaongea.
hapa tumetulia.
Wanaume wanaongea, wasikilize.
Hakuna wanaume wanaongea. Huyu baba huyu, naomba tumwache huyu ashughulikiwe. Sikia nikwambie.
Kidogo kidogo tu kakaangu, kidogo kidogo
Umesikia? Umesikia kaka?
Kama angekuwa anataka ustaarabu angeshaondoka.
usifikie huko, ungeongea naye.
Sisi wanaume. Ndio maana nimesemaje?
Mimi ndo maana
Mimi muelewa. Umeona bwana? Hivi vitu sio vya kufikia huko.
Ndio.
Mpaka umejitokeza mtu mwenye akili zako timamu, swali hili linatakiwa lifanye lishe tu.
Liishe, yani sio mpaka mgombane, yani liishe kwa amani.
Lishe tu. Lishe tu, lishe tu,
samani
Wewe kaka, naomba
lishe.
Wewe ongea naye, huyu
kukaa huko.
Lishe tu.
mwanaume mwenzio.
hamna dakika mbili tu. Yaani kidogo tu umesikia?
Sikiliza kakangu, nisikilize.
Wewe unataka ugomvi,
Nisikilize
Ngoja kwambie.
wewe
dada.
Hapana.
wanaume. Kaka wewe wanaume.
Subiri.
Wanaume.
Tucheze dakika mbili tu.
Watu kama hawa wanatafutaga sababu.
Dakika mbili tu. Hamna dakika mbili tu.
Au alikuwa ananitaka wewe?
Shika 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 shika.
Subiri, Musa itakuwa wewe alikuwa ananitaka.
Sasa umeona? Sasa shika shika shika.
Nisikize. Umesikia kaka?
Wewe mtoto wa kiume ungeongea naye kwanza, au kaka kuna
Yeye ndo alikuwa
Hamna
tatizo lolote?
hataki yeye hataki maongezi.
tatizo lolote.
Kwani
Maongezi yapo, kwani maongezi siwepo?
Ukutaka maongezi.
wewe ndio maana
Maongezi yapo, hamna.
Kama ungeataka ungetuelewa.
nimesemaje kakaangu, kama wewe unataka yoyote na wewe si namba mtaa.
Nataka nini mimi?
Tucheze dakika mbili.
Hapana. Mimi nilikuwa napita tu kakangu.
Hamna, hamtaki kugombana bwana.
Mimi nilikuwa napita tu. Mimi nilikuwa napita tu.
Kwa sababu maneno hayafai, maneno ya nini?
Mimi
Maneno ya nini?
Kakaangu, kwa sababu ungekuwepo tangu mwanzo, huyu baba alivyokuwa anajitamba hapa, ye mtaa mzima anajulikana.
nilikuwa na Umeona katika maisha mwanamke ndo anakuaga
Aliwata nanga.
Tumsikilize.
mkorofi. Hamna, mwanamke ndo anakuaga mkorofi.
Unaona?
Mwanamke ndo anagombanisha watu. Wewe mwangalie Samsoni mwanamke, Adamu mwanamke, Mfalme Sulemani mwanamke.
Mimi tena mkorofi.
Yaani mwanamke ndo mtu ambao mimi
Basi huyu hapa mimi nadhani wewe hutaki ugomvi au wewe unataka ugomvi?
hapana, hapana. Mimi
Mimi ndio maana nilikuwa nataka, mimi nilikuwa sitaki ugomvi.
Basi yani amani wewe.
Lakini sasa ndugu yangu kipindi cha kuongeongea sana na yeye ni namba. Kaona basi poa tucheze hata dakika moja,
Mimi sio namba, mimi namba ipi? Eti ndugu yangu mimi
Ni kama
dakika mbili.
unanifahamu mimi.
mpa kupasha misuli.
Tupashe.
Umesikia kaka?
Lakini amani ipo, yani kidogo tu heshima iwepo.
Mimi sikuwa na tatizo lolote ila huyu ndo alikuwa anataka.
Umesikia kaka? Simamia misimamo yako ile ile, usibadilike. Simamia pale pale, mimi
Aujourd'hui
Huyu ndo
sitakugoja.
aussi, c'est un autre jour.
anataka tucheze kwa sababu yeye ni mwamba mtaa mzima huu.
Kaa pale pale, hamna. Simamia pale pale kaka.
Basi sawa, kwa sababu mambo ya kiume ungeamaliza.
Umesikia? Umesikia kaka?
Ndio maana nasema kama inawezekana tumalize kiume.
Mimi ndio maana nilikuwa nasema hivi, wewe simamia pale au nisindikize mimi mpaka pale, kwa sababu hapa kuna kwa watu wengi. Nisindikize mpaka hapa ndugu yako.
Mwili ule ndugu yangu, mwili ule.
Ndio na mimi mwenyewe nimeshukuru.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Basi tu si nimejichanganya nini. Asante kaka, wewe unaweza kurudi.
Yaani huku njia sirudi.
Wewe sio msumbufu, wewe Mswahili.
Sawa,
Yaani wewe Musa unaita Uswahili.
mimi ni Mswahili, lakini ile pesa kama mimi nilihangaika, kama mimi niliitafuta kwa jasho, kama mimi nilishindwa kula vizuri nikameki ile pesa mpaka ikawa kwenye mfuko wangu, na nikaona umuhimu wa kukupa wewe kwa sababu ya ndugu yangu au rafiki yangu na una matatizo yako, na leo hii inaonekana mimi mpiga kelele, mimi nini, atanilipia. Atanilipia aliyefanya jua na aliyefanya usiku ukawa mchana, atanilipia. Mimi wewe nimekusamehe, sina tatizo na wewe lolote. Mimi namwachia Allah aliyefanya mimi nikapata ile pesa, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, kwa nguvu zake ndio imefanya mimi nimepata ile pesa. Allah ndo atanidaia hiyo pesa, kwa sababu yeye ndo aliyenipa nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Mimi nawe nanga sina tatizo na wewe. Naomba uenjoy, naomba uishi maisha mema, naomba nikuache na maisha yako vizuri kabisa. Enjoy, sikudai kuanzia leo. Na ukiona nakukumbushia tena niitie mwizi.
Anko njoo kwanza. Njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo.
Nanga, sina tatizo na sina shida na wewe.
Wewe nisikilize.
Deni nimekusamehe fil dunia al akhirah. Naona kumekucha mama mwenye nyumba. Ah, safi.
Niambie.
Safi sasa. Nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Okay.
Wewe sasa hivi. Yaani kiukweli simu ninazopigiwa hazinipendezi kabisa. Unajua naweza nikafa ghafla ukahisi kwamba nimekufa kufaje, kumbe mawazo niliyokuwa nayo. Natiwa mawazo mengi afu nashangaa. Natiwa mawazo lakini kitu kiko ndani ya uwezo wangu, na hata wale wanaonitia mawazo hayo siwalaumu kwa sababu kweli ni haki yao kunialasi vile. Embu, mimi na wewe tupo kwenye mahusiano muda mrefu sasa, karibia mwaka wa 3 kama sio wa 4 huu. Lakini hatuna dalili yoyote. Mama yangu mimi ananisema sema, mjukuu yuko wapi? Ndugu zangu wananisema sema. Sijui nani anasema. Sasa Na mimi mwenyewe nikija kuangalia ni kweli wanachokizungumza. Mimi na wadogo zangu kibao wana watoto wawili, wana watoto watatu, lakini mimi hata mmoja sina. Na wewe ndio mwanamke wangu. Sasa sielewi tatizo ninalo mimi au nini? Mimi sielewi.
Hivi Musa, wewe unakimbilia nini mbele? Maana ukiangalia bado kijana alafu mbichi. Sasa tu nikwambie. Mimi hapa nimeweka kijiti. Kwanza natumia uzazi wa mpango. Miaka 6. Ndio kwanza tuna miaka mingapi babu? 3. Kwa hiyo subiri miaka 3.
Hivi wewe unajielewa kweli? Nimekuoa ili uje kufanya nini nyumbani? Si ili uwe na watoto, uwe na familia. Sasa
Lakini ndo ujana bado haujaisha. Umenioa tu kwa haraka zako, lakini ujana wangu mimi bado haujaisha.
kwa hiyo kumbe ukizaa unakuwa mzee.
Inawezekana.
Wangapi wana watoto? Lulu Elizabeth Michael ana mtoto kazeeka.
Sasa mimi unanifananisha na yule?
Mama Kuki kazeeka.
Bwana wewe, mimi nimeshakwambia.
Irene Uwoya si yule pale? Kazeeka. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naona wewe unataka kunipanda kichwani. Wewe unanichezea. Na mimi siwezi kukubaliana na swala hilo. Hakuna mtu unayemheshimu kama mama yangu. Mama yangu mimi akisema kauli ndo sheria. Yaani mama yangu mimi ndo kama Mungu wangu. Kwa hiyo wewe ukija ukiniambia kitu kama hiko mimi sikuelewi kabisa. Sababu mama yangu mimi kila siku analalamikia mjukuu mjukuu mjukuu. Hata yeye angekuwa anafanya hivyo mimi ningekuwa duniani.
Kwema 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 jamani.
Kwema kaka kidogo kwema, lakini da. Mambo mengine unashirikisha wapita njia hata hahusiki, lakini ndo hivyo, hakuna namna.
Sasa
Jamani,
Imekuwaje?
wewe
eti si wewe mtulia.
huyu anatuhusu nini?
Wewe atusunini vipi wakati tunaona swala kabisa iko serious?
Ah, sasa hilo swala kugombana, hilo swala mnatakiwa mkae, mnakaa mnajadili.
Huyu sio binadamu. Kaka, wewe unavyoniangalia mimi nina sura ya ugomvi.
Hapa.
Na mke wangu huyu ana kovu kama wewe nimempiga.
Hapa.
Sasa kwamba tunaishi vizuri, ila kuna baadhi ya vitu kaka mimi nakonda, mimi huyu sio mwili wangu.
Sasa hivyo vitu unatakiwa ukae vizuri na mkeo au mwanamke, dada yako mkeo.
Mke wangu
Kaeni ndani. Mnakaa ndani hivyo vitu mnajadili kutoka nini?
nimetoka nje hapa, labda huu upepo ukimpiga atakuwa anaelewa. Sawa?
Nani haelewi?
Kaka, mimi hapa
Unazungumza naye na upande wa kanda, unazungumza naye. Unajua unaweza kuzungumza na mtu kumbe umenamzungumza mtu una jinsi lako. Zungumza naye na upande wa kanga.
kaka, mimi nina suna zote za Mtume, umeona ndevu ninazo, kila kitu. Sijui umeelewa? Iko hivi. Iko hivi. Huyu ni mke wangu. Sawa? Kama ni mke wangu, nimemuoa ili tuwe na familia, ili tuwe na watoto.
Ndio.
Na mama yangu anahitaji kuona wajukuu. Mimi na wadogo zangu ambao nimewazidi wana watoto wawili wawili.
Ndio.
Sawa? Wengine watoto watatu. Ila mimi kaka, nimemuoa mwanamke mwaka wa 3 tunamaliza. Hajawahi kuniambia hata nikamnunulie mkaa atafune. Alafu mimi kwa sababu siwezi kuwa na mfumo dume. Usema labda inawezekana mimi ndo mzima sana, si ndio? Nikamwambia bwana, inawezekana mimi na tatizo. Yeye ndo anakuja kuniambia hapa. Ameweka sio kijiti, sio anatumia uzazi wa mpango miaka 6. Kwa hiyo saizi bado anakula ujana, kwamba akizaa atazeeka. Hivi ni kweli ndugu yangu?
Wenyewe wanasema raha ya ngoma uingie cheze, alafu kuimba ukizana.
Kupokezana.
Samani dadangu, unijui sikujui, mimi nimepita tu, si unaelewa eh? Mimi nimpita njia, lakini nimesikia Bwana Ndevu alichosema. Haya aliyosema Bwana Ndevu, wewe kuna lolote ambao unaweza ukalikanusha ukaliozungumzia?
Kakaangu, labda nikwambie. Kwanza mambo hayakuhusu.
Usizungumze masuala ya kuhusu.
Musa, siongei na wewe.
Jamani huyu mimi tunapiga. Yaani sasa hivi tunapigana.
Mwache basi.
Sijai kumpiga, sijai kumpiga.
Mwache. Mwache.
Sikiliza nikwambie kakaangu.
Nakusikiliza dada, mimi asoni usu.
Kwa unavyoniona mimi ujana wangu umeisha.
Hapo sijakuelewa.
Yaani mimi si unavyoniona mtoto bado mbichi, mdogo, ndo kwanza na miaka 20.
Ndio.
Leo hii mimi akanizalishe mitoto. Kweli nitakuwa kwenye hali hii?
Hawezi kuwa kwenye hali hii. Hawezi.
Mimi kakaangu nimeweka kijiti. Nimemwambia miaka mingapi? 6. Kwenye miaka 6 tumeishi mimi na yeye miaka 3.
Muda huu wote una kijiti huu.
Imebaki miaka 3.
Mitatu ndio.
Sasa sichosubiri yeye hapo kitu gani?
Kaka.
Anang'ang'ania mimi nizae.
Simu nazopigiwa na wazazi. Yaani angekuwa mtu mwingine mwenye roho nyepesi anaweza akajizuru.
Okay. Okay.
Mimi nakwambia ndugu yangu samahani tunakuchelewesha sio kwenda kwa mishemishe kwa samahani.
Ah, usijali, usijali. Usijali, huyu nilikuwa nataka niangalie tu. Yeye anapiga simu sasa hivi mpaka huyu ndo nilikokuwa naenda kwake. Mimi bwana, bahati nzuri mimi nina shughuli za ushenga. Usinione hivi mimi ndugu yangu mimi hapa. Uhalisia wangu mimi kaka, mimi ni mshenga. Mimi ni mshenga kabisa na kazi zangu mimi nafanyaga kila sehemu. Kila sehemu nafanya kazi zangu.
Labda kitu ambacho tutakuwa tukiongea.
Mm. Mm.
Kwanza, si vyema kumkosesha amani mkeo.
Mm.
La kwanza, wanandoa wanasikilizana.
Mm.
Usinione hivi. Mimi naona mimi nina wanawake hawa wote wa ndoa.
Wawili. Mm.
Hawa.
Wawili.
Mwanaume anatakiwa faraja kwa mkewe. Wanawake wanapenda kusikilizwa.
Ndio.
Kama mkeo amesema ameweka kijiti miaka 6 na tayari nusu ya miaka mshamaliza, bado miaka 3, subra muhimu.
Ndio.
Ila we mwanaume, kwa sababu mama anasema, madada wanasema, kaka wanasema, unatakiwa usikilize upande mwingine.
Mm. Mm.
Yaani unajua kuna pande hizi kwa wazazi na kwa mpenzi, wife.
Mbili. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Wife tayari ushaelewa ni miaka 3 ya kusubiria, huku unatakiwa usiwe na shaka nako.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Unasikiliza upande kwa wazazi ambako wanakuona siku hawa ujue miaka 3 hawaijui.
Wa pili. Sio eh. Ndio.
Kwa sasa hao unadili nao vipi? Ndio hapo sasa, kama mtoto wa kiume unaenda kumtafuta mtu mwingine safi.
Kwisha, kwisha.
Unatafuta
Alafu mimi Muislamu.
We kaka,
Mimi Muislamu, kwisha, kwisha,
mimi mshenga.
we kaka.
kwisha.
Kaka samahani tuheshimiane.
Kaka, ngoja.
Mimi mshenga.
Wewe mtu ondoka.
Andika sikiza.
Ah, tulia. Mimi ni Muislamu.
Musa.
Na andika namba yangu au sikiza hapa simu unaweza ukachelewa.
Musa.
Ukinyoosha hadi juu.
We kaka wewe.
Ngoja nikwambie.
Wewe.
Ah, umesikia ndugu yangu?
Ngoja.
Subiri, huo ushenga ule ambao ulete hapa au uko unapoenda?
Hapa tumeongea tu
Mimi kwanza Muislamu,
Sikiliza kakaangu, naomba
kawaida.
mimi kwanza Muislamu, mimi Muislamu, mimi Muislamu.
tuheshimiane. Sikia nikwambie Musa.
Natakiwa
Naomba tuondoke ndani. Huyu kama yeye mshenga sijui nani aende huko kwa mshenga wenzie.
Dada,
tumsikilize,
Sikia
nisikilize.
tumsikilize. Huyu
nikwambie.
Ngoja nikwambie.
alichozungumza sio kibaya.
Unajua mimi sitaki nyie mgombane.
Ndio.
Mimi sitaki mgombane.
Ndio.
Mke na mume hawafai kugombana, wanafaa kusikilizana.
Yeah. Kabisa.
Lakini hapa sisi, hapa kwanza ndani ya aingi mwanamke mwingine. Mimi nimeshaelewana na huyu miaka hii.
Yaani swala la mwanamke mwingine we lazima upambane, utafute pa kumweka.
Kweli kabisa. Poa kaka.
Na watu wapo.
Nashukuru kaka.
Hao watu wapo, usijali hata kidogo. Vitu vidogo kama hivi mtu anashindwa kuvimaliza, mnakaa mnagombana rafiki yangu. Kama yani ukiona unakosa ndani tafuta nje.
C'est les carbons qui maintenant qui
Hivyo vitu vinawezekana bwana. Kwa nini visiwezekana?
Lakini mwisho wa siku anachoka ndugu yangu, kwa sababu huyo vile wewe nilivyokusaidia sio kwamba mimi nilikuwa sina tena shida nyingine, lakini kwa sababu ninacho kikubwa nimekupunguzia wewe kidogo, sio kwa maana ya kwamba eti wewe ndio uondoke nacho moja kwa moja. Eh? Kwa nini wema wewe ajali kaka?
Mimi sielewi. Yaani ujue wewe anko, wewe mimi naona yanakutoka. Sio, unanielewa? Yanakutoka. Mimi kwani nimesema sidaiwi? Mimi najua unanidai. Mambo yangu hayajakaa sawa, yakikaa sawa nakupa. Sasa ukianza kudoubt eti oh, mbona unakunywa bia kila siku? Oh, unaagiza pombe sijui, mnakula kuku sijui nini, tunakuona na wanawake wengi. Hizo starehe ninazo, ni kila siku mimi ninazo hizo starehe, ni zangu mimi, maisha yangu mimi. Wewe hata nilipokuja kukukopa hela yako hujajua naenda kufanyia nini. Kwa hiyo mimi huwezi ukanipangia starehe.
Nanga sikia. Wakati unakuja kukopa ulikuja mikono nyuma. Tena unaongea kwa unyenyekevu kabisa una shida, lakini sasa hivi unanikimbia.
Mimi siwezi kuongea kwa unyenyekevu. Mimi ukweli ndo niko hivyo. Mimi niwe nakopa, niwe hela yangu, kuongea kinyenyekevu siwezi. Nimekuja nimekwambia, anko nina shida, nikopeshe hela. Umezama mfukoni, umetoa 600,000, umenipa. Au mimi nimekuja jama, mimi nilikuja hivi. Mimi nilikuja hivi. Sema ukweli. Sema ukweli mimi nilikuja hivi. Maana usije ukaongea zifu eti nimekuja kama lofa. Mimi nimekuja nimekuomba hela na umenipa, na umenipa kwa sababu tu unajua nina uhakika kurudisha.
Sasa mbona unanikimbia?
Mimi nikukimbia Musa.
Mara ngapi unanikimbia, simu yangu haupokei mpaka leo nakuja kukukuta hapa.
Musa, hii simu yangu mimi sio simu yako. Maamuzi ya kupokea ni ya kwangu mimi, sio ya wewe. Yaani mimi ndo naamua nimpokele nani, nisimpokele nani. Simu yangu sio yako. Na mimi siwezi kukimbia. Washasikia mimi nimehama? Nakokaa. Ushakusikia nimehama? Ila swala la kutoka nje ama kutoka nje ni maamuzi yangu mimi. Nani kaja kugonga niitikie nisiitikie ni mimi.
Nanga.
Sipangie maisha bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii dunia. Alafu mimi nimekugea hela yangu, sio kwamba nimeiokota, nimeitafuta. Tena kwa jasho.
Jamani, jamani, kuna sehemu inaokotwa hela. Wote sisi tunatafuta.
Sasa unataka kunilipa hela yangu wakati uliniahidi utanilipa?
Usitie neno staki, nitakulipa bado sijapata. Si ndio hivyo watu wanataka kuongea kusema wewe umeamua tu kunijazia nzi bwana.
Ah. Sikia, wewe muda wote Nanga umeniahidi mara ngapi kuhusu kunilipa hela yangu?
Mimi mwenzio kunuka nishazoea, usinione hivi. Ani mtu unafanya kazi kwenye gari la taka uogope kunuka bwana. Wewe mimi sio mtu wa hivyo.
Ah, umeniahidi mara ngapi kunilipa hela yangu na hujanilipa?
Mara kibao changamoto za maisha.
Lakini mbona hujanilipa? Sasa unataka kuniambia hela 600,000 ikae miaka miwili miaka mitatu mizima?
Jamani, jamani, wewe deni la taifa umeona limeisha lini? Deni la taifa limeisha lini? Deni la taifa limeanza toka Baba Julius Kambarage Nyerere mpaka leo Mama Samia Suluhu Hassan na anaupiga mwingi. Kwanza nianze kumshukuru mama kwa deni unalonidai.
ama anaupiga mwingi, lakini bado deni la taifa halijalipa na mimi sina.
Nanga sikia, mimi masuala ya huko mimi siyajui. Mimi nachodai hela yangu kwa sababu mimi na shida na hela yangu. Hayo masuala ya taifa tu nini mimi hayo sina.
Mimi inawezekana wewe hauna experience na madeni.
Hela yangu mimi. Nataka mimi.
Wewe inawezekana hauna experience na madeni. Mimi nakuelekeza madeni yalivyo. Sijui unanielewa? Madeni yalivyo, kuna deni endelevu ambalo unaweza ukalipa kidogo kidogo. Alafu kuna deni linaloisha, sijui unanielewa? Alafu kuna deni la uhasama. Madeni ya uhasama haya hasa chupi mkononi, sijui yale madeni ya uhasama. Kwa sababu yale madeni lazima utatoa godoro, utatoa TV, friji, yale madeni ya uhasama. Deni endelevu ndo kama deni la taifa, deni lako, yale ni madeni endelevu.
Kwa hiyo deni langu endelevu.
Mimi nazungumza ya uendelevu kwa sababu gani? Hapo tunaweza tukafanya machaguo. Nikulipe kidogo kidogo, nikulipe kwa awamu, nikulipe kwa mkupuo. Hayo sasa ni machaguo ambayo tunaweza tukaamua kufanya.
Wewe sikia wewe, ngoja wewe hujaelewa, usikia.
Na hapo tunataka tutafute siku.
Wewe hujaelewa kitu kimoja. Kwenye haya masuala ya madeni yako uliyosema, hilo deni endelevu. Lile deni endelevu sijui taifa linadaiwa. Maana yake ni kwamba hata yani wana uwezo wa kukopesha kukuachia kutokana na nini? Viongozi wanabadilika, kwa hiyo lazima utalipwa tu. Sasa tofauti na wewe, wewe ukifa mimi atanilipa nani?
Musa umekuwa Israeli.
Sema kwa Israeli kwa sababu mimi wewe binadamu.
Musa umekuwa Israeli. Musa unataka nitoe roho yangu.
Sio kutolewa.
Akwani unaanza kunipigia mahesabu 600,000. 600,000 unataka mimi nife Musa?
Umeweka mfano kwenye madeni ya kiserikali.
600,000.
Sasa madeni ya kiserikali kwa sababu viongozi wanabadilishana, atalipa huyu kidogo, atalipa yule kidogo, atalipa yule kidogo, kwa hiyo ndo inavyoenda hivyo na mpaka litalipa.
Ni ubaba. Kumbe Musa ndivyo ulivyo.
Wewe peke yako unashindaje kulipa hela yangu mimi, unaanza kunifananishia madeni mengine?
We Musa, kumbe ndivyo ulivyo. Aya, mimi nitakufa lini? Nielekeze wewe, mimi nitakufa lini?
Unanibadilishia kibao.
Wewe unaniambia mimi nitakufa. Deni lako sitakulipa, nitakufa. Kwa nini ungegeuka Israeli? Kwa nini kazi za watu uzichukue wewe? Kwa nini? Hiyo kazi yako.
Mimi sikia, mimi sijakwambia utakufa.
Musa.
Ila nimekwambia hivi kuhusu mfano wa deni la taifa ambao wewe umelekea mfano kwenye deni langu mimi hapa. Ndio nimekwambia hivi deni la taifa hayo madeni endelevu.
Vitu vya vifo, mipango ya Allah, hiyo mipango ya Mungu achana nayo, wewe haikuhusu.
Viongozi wanabadilika.
Hiyo mipango ina watendaji wake, kuna Israeli, kuna nani, kuna nani, kuna watendaji wake.
Yeah. Wewe
Mimi sijapenda bana.
mimi hela yangu mimi unanipa au unipi?
Sijapenda. Mimi Musa nimejisikia vibaya sana. Huwezi kuniongelea mimi mambo ya kifo kisa hela ndogo bana.
Usinibadilishie kibao, mimi nataka hela yangu bwana.
Serious, mimi naongelea kama mwanaume mwenzangu. Roho imeniuma. Huwezi kuniongelea vibaya bwana. 600,000 kwa inafikia stage tunaanza kuombea na mambo mabaya. 600,000. Wewe ungekuwa umenipa mimi milioni 3, milioni 4. Ingekuwaje? Kuna watu kibao wanadaiwa hela nyingi kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Jay huyu anadaiwa hela kweli kweli, yani hela nikisema hela hela. Na bado mtu asumbuliwa hata kidogo. Na juzi tu mtu kapewa gari azunguke nalo. Wewe rafiki yangu mimi hata sendo utanipa wewe kwa 600,000 yako rafiki yangu. Na bado hapa mpaka sasa hivi unakuja kuniombea mimi eti unaniambia eti ipo siku nitakufa. Mimi nitakufa. Si ushirikina huo unataka kuanza kuleta. Mimi sipendi bwana. Hiyo sio vizuri kabisa hiyo. Sijapenda kabisa. Sijapenda hata kidogo.
Yaani
Yaani sio vizuri. Mambo gani hayo?
wema wangu unakuwa ajali.
Unaona?
Ulikuja safi kabisa ukachukua pesa nikakupa.
Unaona? Unaona?
Sio niliona, nimeona.
Unaanza kutoa laana sasa. Umeona unaanza kutoa laana sasa.
Nimetoa laana nini? Mimi nakwambia ukweli. Sema sawa, haina shida. Basi tufanye kitu kimoja, sawa.
Hiyo laana, hiyo laana. Wewe unataka kutoa laana, mimi nakwambia.
Mimi sitoi laana yoyote. Mimi sitoi laana yoyote.
Afu vijana wadogo hamtaki kuwa hivyo.
Mimi sitoi laana yoyote.
Ushamba huo.
Mimi sitoi laana yoyote. Sawa? Ila sasa mimi cha kufanya haina shida. Wewe ni mtu ambaye tunafahamiana na ulipokuja kuchukua pesa, tumekuja kuchukua pesa, umekuja kuchukua pesa kama rafiki na mimi nikakusaidia.
Kwa mimi na tumekuwa maadui. Mimi na wewe tumekuwa maadui.
Sasa hivi nakuona unataka kuwa adui na ndio maana unaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Kwanza umenipa ahadi nyingi haujatekeleza hivi na hivi, mwisho wa siku unaanza kufanisha hela yangu mimi na madeni mengine ya vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe sivijui.
Wewe lile deni la taifa ambalo wote sisi tunalilipa, lile deni la taifa ni deni endelevu.
Sasa umeona?
Sasa wewe kuna changamoto gani? Kwa sababu umeona deni lako wewe. Ili mimi nilipe deni lako wewe, mwanamke wangu asivae, watoto wangu wasile, mama yangu asile.
Sasa
Umeona? Sawa sawa, deni lako wewe nimelifanisha na deni la taifa. Ndio mimi tunavyolipa kidogo kidogo.
sawa.
Ndio mimi nikisema nianze kukulipa kidogo kidogo, kuna mahitaji yatapungua nyumbani.
Sawa.
Kuna vitu vitapungua nyumbani. Ndio unalilipa deni lako.
Sawa.
Haya, tofauti kwa wapi hapa?
Mimi Musa nilikupa hela yangu kwa moyo mmoja. Nilikupa hela kuona ndugu yangu una shida. Lakini leo hii naonekana mimi msumbufu na kupigia kelele deni langu mimi la taifa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe sio msumbufu, wewe Mswahili.
Sawa,
Yaani wewe Musa unaita Uswahili.
sawa, mimi ni Mswahili, lakini ile pesa kama mimi nilihangaika, kama mimi niliitafuta kwa jasho, kama mimi nilishindwa kula vizuri nikameki ile pesa mpaka ikawa kwenye mfuko wangu, na nikaona umuhimu wa kukupa wewe kwa sababu ya ndugu yangu au rafiki yangu na una matatizo yako, na leo hii inaonekana mimi mpiga kelele, mimi nini, atanilipia.
Atanilipia aliyefanya jua na aliyefanya usiku ukawa mchana, atanilipia. Mimi wewe nimekusamehe, sina tatizo na wewe lolote. Mimi namwachia Allah aliyefanya mimi nikapata ile pesa, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, kwa nguvu zake ndio imefanya mimi nimepata ile pesa. Allah ndo atanidaia hiyo pesa, kwa sababu yeye ndo aliyenipa nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Mimi nawe Nanga sina tatizo na wewe. Naomba uenjoy, naomba uishi maisha mema, naomba nikuache na maisha yako vizuri kabisa. Enjoy, sikudai kuanzia leo. Na ukiona nakukumbushia tena niitie mwizi.
Anko njoo kwanza. Njoo kwanza.
Nanga, sina tatizo na sina shida na wewe.
Njoo, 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 njoo. Ah, nisikilize.
Deni nimekusamehe fil dunia al akhirah.
Ah, nisikilize basi.
Nimekusamehe kabisa.
Ah, nisikilize basi. Nisikilize. Tunaelekea pabaya. Hiyo naiona. Dalili hiyo mbaya. Ah, hiyo dalili mbaya. Nisikilize mimi. Sawa, wewe ndugu yangu, usifikie huko tukaharibu ndugu. Hapo naona kabisa mtu anaenda kuwa chizi. Kama sio chizi mtu ndo afanikiwi kwa sababu ya laki.
Sina mambo ya shirki, sina mambo ya shirki, sina kabisa.
Una ndo mnavyosema hivyo hivyo mnakuwaga wanga. Mimi nakwambia hamna.
Sina.
Yaani mkimwona mtu yoyote kijana mdogo mdogo tu anasema namwachia Allah, sina waongo, mnaendaga kuloga. Musa nisikilize.
Mimi sina masuala, sina.
Ah, nisikilize, nisikilize. Tengua maneno yako.
Ah, mimi nimekusamehe.
Ah, usisamee.
Mimi nimekusamehe. Wewe ndugu yangu.
Ah, niambie unanidai. Ah, niambie unanidai.
Mimi
Niambie unanidai na mimi nikuahidi lini nakuletea hela yako. Ah, tengua maneno yako. Sitaki kusamehewa. Sema unanidai lini nikuletee hela yako. Sitaki kusamehewa na mimi. Sitaki kusamehewa. Niambie lini nikuletee hela yako. Ah, niambie. Niambie.
Mimi hiyo pesa nimekusamehe kabisa.
Ah, niambie lini unataka hela yako.
Kabisa kilo safi kabisa.
Ah, sitaki, sitaki, sitaki.
Tena nisamehe mimi kwa kukusumbua.
Jamani, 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 Musa.
Nisamehe, nisamehe. Kakaangu.
Haya basi. Mimi nasikiliza basi, labda tufanye hivi. Haya.
Ah, Nanga,
Ah, nisikilize. Nisikilize basi, nisikilize mimi mwanaume mwenzio. Mpaka nimeamua kufanya kitu kama hichi. Wewe nielekeze. Lini hela yako unaitaka na mimi nikuahidi basi. Hela yako unaitaka lini?
mimi langu nataka kesho.
Haya. Nashukuru ndugu yangu. Kesho umesema hela yako unataka saa ngapi kaka?
Muda wote ili mradi kesho.
Kesho. Ah, nashukuru sana. Mimi nini hapa saa mbili mbili usiku nitakuletea 400,000. Nitapambana mimi 200,000 kesho siwezi kukosa mpaka jioni. Ila 400,000 nakuletea mimi. Saa 2 usiku nakuletea 400,000. Ipo.
Inshallah iwe heli.
Ah, nakuletea mimi.
Inshallah.
Haya kakaangu, tusilogane kaka. Mimi sina chale yoyote hapo unavyoniona. Tusilogane. Hela ndogo hiyo isitufanye tukateseka dunia nzima. Ah, baba mwanga. Ehe, ala nini yeye? Sawa. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Wewe uwezi ukanipa taarifa wakati mtoto anakaa na mamangu mimi. Yaani uwezi ukaniambia wewe eti mtoto anaumwa wakati mimi mama hajaniambia kama anaumwa. Wewe umeenda umemkuta anaumwa, ametibiwa hajatibiwa. Sasa kumbe shida iko wapi? Ah, mimi sifoki, lakini naona wewe sasa unataka kunipe mamlaka ambayo hauna. Mimi tafsiri ya kukaa na mtoto, sitaki kuonana na wewe, sitaki kuzungumza na wewe. Na ili wewe kama unataka taarifa za mtoto zungumza na bibi mkubwa, si simple. Kwa lazima unipigie. Sitaki mawasiliano na wewe. Changamoto iko wapi sasa? Sawa. Nisikilize. Mimi sina udugu na wewe na wala mimi sitaki huo udugu. Mimi sitaki sio na yani mimi sitaki udugu, sitaki ujamaa, sitaki chochote na wewe. Chochote sitaki. Mimi ninachopambania damu yangu, yani hicho tu ninachopambania. Na mimi nashukuru kutoka kwako wewe kuniambia mtoto wa kwangu basi. Hicho ndo kitu ninachokihitaji mimi. Vyovyote utakavyonaye poa tu. Vyovyote utakavyonaye safi. Yaani wewe umesikia, wewe utake kwa heri, utake kwa shari, wewe utamuumiza mtoto wako kwa sababu mimi sina vita na wewe. Mimi sina mchongo wote na wewe. Mimi nikukute pale na maisha yako, nikukute na maisha yako, ni wewe na maisha yako, mimi namwangalia mwanangu tu, na ndio maana sije kupigana kelele hata siku hii. Sije kupigana kelele na wewe hata siku moja. Kuna siku yoyote mimi nishakwambia mwanangu anaumwa? Au kuna siku yoyote nimekwambia nina shida ya viatu mtoto hana?
Ah, kaka vipi?
Sasa hiyo mimi hiyo michongo sipendi, serious nakwambia. Watu wengine wanataka. Niambie mwanangu.
Nani tena wewe?
Vitu vidogo. Niambie kaka.
Ah, kama kawa.
Good.
Bana, safi kabisa.
Wapi?
Mimi ndo zangu hapa chini hapo kuna mtoto ananiendesha. Lakini huyo mtoto anavyokuambia sijui hata nifanyeje.
Boda boda.
Boda boda wapi rafiki yangu, boda boda mimi namchongonya gani?
Sasa mtoto gani anakuendesha?
Kuna mchumba fulani anaitwa naye yuko chini hapo. Sasa nimetoka hivi na nimfuata mitaa yao pale. Lakini hata nikimuona hivi kumuita nashindwa, sio kwa nini. Anatoka nyumbani anasema sasa wewe nenda kumuita leo. Lakini nikionana naye tu hivi nashindwa kumwambia chochote rafiki yangu.
Yaani mwanamke huyo.
Mwanamke anaitwa Nasra. Ni mfani hivi mkali, mimi ananisumbua kinoma rafiki yangu. Namkubali wewe.
Se.
Yani mwana.
Wewe si umemaliza nini elimu ya msingi si umepiga vizuri?
Elimu msingi ni maiza hadi darasa la 7.
Umepiga. Sekondari?
Sekondari pia nimesoma soma mtindo, unajua?
Hujamaliza lote.
Nimemaliza form 4.
Umemaliza form 4. Ulikuwa unasoma shule ya boys eh?
Form 4. Ah, si unajua, hamna unaweza shule tu mchanganyiko hivi, lakini sema sasa unajua kila mtu na ujanja wake.
Ulikuwa busy na masomo ndio. Hiyo ndio inavyokuaga hiyo, ulikuwa busy na masomo. Ah. Na mimi ninachotaka kuongea kitu kimoja.
Hapo huyo mwana anakuja hapo.
Umeona? Umeona? Mimi ninachotaka kumbe na yeye. Na.
Abe?
Njoo pamoja. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mara ba wapi?
Nimetumwa hapo dukani.
Ah, mzee. Oi. Vipi?
Okay.
Vipi sasa?
Shega.
Nyanyua sura sasa. Nyanyua sura. Nyanyua sura sasa hapo. Nyanyua sura tunazungumza sasa. Wewe unamtaka si ndio huyu? Si ndio una wenyewe unamtaka? Bwana na huyu mshikaji wangu. Mshikaji wangu anaitwa Musa. Umeona bwana? Kumbe ruti nyingi zote anazopigaga kule bondeni anakutaka. Anakutaka. Sasa hapa mimi ninachokitaka dakika kadhaa kabla nisikucheleweshe. Kaa hapa.
Umesikia nanga? Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, umesikia?
Subiri basi, subiri basi kwanza, kaa hapo. Kaa hapo kwanza mara moja.
Sasa nanga hapa nanga hapa sawa hapa sawa.
Kaa hapo. Kaa chini kwanza.
Hapa sawa.
Kaa chini basi mara moja.
Hapa sawa.
Na wewe unachotaka kuzungumza utazungumza naye, unachojisikia kuuliza utamuuliza, wewe unachotaka kuongea utamwambia. Mimi naanza. Anaitwa Anko Musa. Sawa, anakutaka. Dakika kadhaa mimi nageuka.
Nanga umesikia?
Mimi nageuka.
Nanga. Nanga mimi sikutaka hata iwe hivyo ya nini yani. Umesikia? Ila nimefika hapa nimekaa tu masiala yule mshikaji wangu, sawa. Ndio nikamwambia bwana,
Kwa hiyo yule chizi hana akili yule.
yule sio chizi, lakini sema sasa mimi hapa mimi nilimwambia tu kwamba wewe na kuonaona hapa na nini, sio kwamba vile kama yeye alivyoongea. Unajua nanga yule mchonganishi. Unajua yule jamaa wangu bwana anapenda sana kugombanisha watu. Yaani bado tu nionekane sina akili, nionekane mimi sijiheshimu, nikwambie maneno machafu na nini.
Safi.
Hapa shega.
Safi.
Alafu sema kumbe tu mimi nilikuwa najichelewesha.
Umeongea naye?
Nimepiga story, sema kwa sababu baadaye atanielekeza.
Anakuelekeza nini baadaye?
Baadaye sikasema kwamba tutaongea vizuri hapa, ana haraka aenda dukani.
Ah, kwa hapo kila kitu?
Ah, yani kwa jinsi anavyoonekana, baadaye usitumie nguvu.
Ah, umemwambia Na.
Huyo anarudi. Achana, achana, achana nanga, achana, acha mwache nanga.
Njoo, njoo, njoo pamoja, njoo, njoo pamoja. Ngoja, njoo si basi. Ah, ngoja basi. Fresh.
Amekwambiaje?
Akaniambia hapa fresh muda wote nikikuona nikuite shemu.
Amesema wewe mnafiki, huna lolote, wewe ndo unamkuadia. Sio kweli wala nini? Kwanza mimi nashangaa, huyu kila siku ananiona mimi pale nyumbani anashindwa kuniita. Kumbe wewe ndo mnafiki, unamnafikia mwenzio.
Mimi. Anko. Mimi ndo mnafiki.
Na mimi
Eh? Sauti haitoki. Na haya, asante. Asante, mimi niko na ndugu yangu tutapiga naye story. Samani.
Aya, kwa heri.
Haya, samii mimi kwa unafiki.
Aya.
nanga nanga.
Nakupiga ngumi, nakupiga ngumi moja hiyo, nakupiga ngumi moja Musa utaamini.
Kuna magonjwa.
Nakupiga ngumi moja utaamini Musa. Endelea. Yaani hapa tuzungumze vitu vingine tofauti. Yaani tuzungumze vitu tofauti. Tofauti na hicho unachotaka kuzungumza, tofauti. Wewe nchefue tu.
Basi. Magonjwa sasa hivi.
Leta mambo ya kipumbavu hapo, unakuwa kama mwendawazimu, mtoto wa kiume unaleta mambo ya kishamba shamba hapo. Unakaa kabisa unamdiscuss mtu ambaye kumbe unamuogopa. Afu unaanza kusema mambo ya kipumbavu. Shenzi wewe.
Je, uko wapi sasa? Mimi nipo hapa kwako. Mbona unakuwa hivyo lakini? Mimi nimeshakwambia nipo kwako, nataka kuongea na wewe. Sasa wewe kwa nini umeondoka na wakati unajua kwamba mimi nakuja? Naomba urudi sasa hivi, nakusubiri. Je, usinivuruge. Nimekwambia naomba urudi sasa hivi. Sasa mbona unakuwa hivyo lakini? Kwa hiyo hutaki kurudi? Sasa nakwambiaje? Mimi siondoki hapa mpaka uje. Nakusubiri hapa.
Vipi?
Vipi uelewi au?
Naelewa. Ila vipi unieleweshe vizuri? Ha? Kwanza imekuwaje? Mimi nimekuambia kabisa wewe siku za kuja kwangu zinaeleweka. Njoo Jumapili, njoo Ijumaa, njoo na Alhamisi. Yaani kuna siku fulani hivi hata wewe ukija kuna kuwepo na kitu fulani amazing. Sasa wewe leo unakurupuka unakuja tu siku chanya kama leo inakuwaje sasa? Eh? Mambo gani hayo? Lazima umsikilize mtu anavyokuambia mtu uje, mwanaume anavyokuambia uje, ndio kuna vitu inakuwa yeye kaviweka sawa. Sawa bwana. Anajua kabisa ukija wewe utakula, utafanyaje, utafanyaje. Eti sio eti mimi nipo mlangoni kwako. Ah, mlangoni kwangu sasa hivi unafanya nini? Eh? Bila kunipa mimi taarifa muhimu bwana, mimi nakuja huko unanifanyia surprise attack kama hivi. Kweli jamani? Ah, tunaishi hivi mpaka lini? Ah.
Wewe mimi naona unaongea mambo mengi sana tu hapa. Sikia sasa nikwambie. Mimi hapa yaani naona sielewi hiki hapa yote, sijielewi hata kidogo. Nimeenda jana pharmacy pale, nimechukua kipimo, nimepima hapa, nimeambiwa nina ujauzito. Na sijamwambia mtu yoyote nyumbani huko.
Wa? Ah, see. Hongera sasa, sijui nikupe pole. Yaani ujauzito unamaanisha mimba. Si ndio?
Hebu acha utani bwana.
Eh.
Nina mimba ndio.
Ah, hongera. Hongera hiyo. Cha msingi wewe ujue tu hapo na maintain vipi baina ya wewe hiyo mimba yako na huyo mzazi mwenzio, kwa sababu mimba si kitu cha baraka tu kinakuja.
Sasa mzazi mwenzangu si ndio wewe?
Na
Si wewe ndio ninayekuja kwako hapa kila siku.
mimi? Ah, wewe na wewe, hebu fikiria vizuri kweli.
Wewe ndio mwenye hii mimba je?
Mimi kabisa mimi niitwe baba. Mimi ninavyojijua mimi. Alafu kumbe wewe hujui background yangu. Nisikilize kwa makini. Background yangu mimi ya kifamilia, kuanzia nilivyozaliwa mpaka sasa hivi nilivyokuwa, mimi siwezi kumpa mtu mimba mpaka nipange.
Kwa hiyo
Yaani kwenye ukoo wenyewe wanajua kuna dawa tunapewa, mtoto unaenda unampa mtu. Sijui unanielewa? Mimi kizazi changu nimekifunga. Nimekifunga muda tangia form 4. Mimi si nilikimbia na kuja daa huku, nimekimbia mimba kule. Bahati mbaya tu yule mwanamke yule mtoto ndo kamuua. Kwa hiyo mimi pale nikaenda nikakifunga kizazi. Sijui unanielewa? Nimefunga kizazi, nina kijiti. Sasa unavyoniambia habari za mimba, mimi mimba naitolea.
sasa unaikataa hii mimba.
Hiyo mimba mimi sijakataa. Wewe umesema una mimba. Mimba ni ya kwako wewe. Sasa utasemaje mimba ya kwangu mimi?
Sasa nani alionipa mimba kama sio wewe je?
Nani?
Nani mwingine alionipa mimba?
Angalia, piga window akili yako unaweza ukampata. Mimi nina kijiti. Sasa wewe mimi nina kijiti, mimi mimba nakupaje mimi mimba? Mimi. Ah, sawa. Kijiti changu labda kilicheza. Na ya imekuwaje siku tunazoenda zote tu upate mimba? Wakati wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia upo free free. Nipo free nakuja, au ulikuwa unamaanisha nini? Unavyosema mimi nipo free nakuja, ulikuwa unamaanisha nini?
He, Mungu wangu.
Sina issue yoyote, yani una issue yoyote, inamaanisha una issue.
Sina kazi nyumbani ndio maana nikawa nakuja hapa. Au wewe labda ulielewa nini ninapokuambia mimi sina kazi niko free huku nakuja?
Eh.
Wewe ulikuwa unaelewa nini?
Ah, haiwezi kuwa hivyo. Yaani na haiwezi kuwa hivyo.
Mimi nishakwambia, je, mimi nina mimba yako na hapa sijamwambia mtu yoyote nyumbani. Fanya ufanyavyo.
Haya.
Kama vipi twende nyumbani?
Kwenu mimi nikafanya nini? Ah, sasa kwa mfano mimi naenda kwenu nikafanya nini? Aya, eti naenda kuambia mimi nina mimba.
Sasa sio
Ah, wakiniambia nionyeshe kwa mimba kwako wewe, una wewe kila kitu kifanye wewe
je, yeye mwache masiara bwana.
Ndio hivyo, yani wale wanacheza mpira wa kishoo sana.
mwenyewe. Mimi nina kijiti mwenzio, huwezi jua.
Wewe unafanya nini?
Kwa sababu sisi tunavyoishi.
Unafanya nini hapa?
Waambie sasa watu kama hao, wape mzigo wao, ujue mwenyewe unafanyaje.
Wewe unafanya nini hapa?
Mchukueni bwana demu wako bwana huyu.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe unaweza kuongea wewe?
Unasikia baridi?
Wewe bana achukue.
Wewe, tulia kwanza. Tulia. Tulia hapa.
Mimi hapa kwangu ujue.
Wewe unafanya nini?
Kwako iwe kwa nani, kwa mjumbe?
Hapa kwangu hapa ujue.
Sawa.
Hapa kwa nani?
Hapa kwangu.
Sawa.
Huyu anafuata nini hapa?
Ah, sasa mmuulize, mimi mwenyewe nimemkuta tu hapa.
Tumemkuta na ukuta, tumekuta na wewe.
Jamani.
Wewe nitakupiga makofi, wewe nitampiga makofi na mwenzio. Unafanya nini?
Huyu hapa huyu nasema.
Ehe. Ehe.
Huyu hapa amenipa mimba. Alafu
Ehe. Alafu nini?
amekataa mimba.
Wewe una mimba?
Ya huyu.
Jamani. Hivi brother unavyoniona eti kweli mimi naweza nikampa huyu mimba?
Ila unaweza kumpa nini?
Mimi jamani.
Basi sema unachoweza kumpa.
Unaweza kumpa nini?
Unaweza kumpa nini?
Sisi tu
Huyu umejuana naye vipi?
huyo nimekutana naye tu.
Hapa alipajuaje hapa kama unakaa hapa?
Kwanza nani yako?
Nilimuonyesha sawa, mimi nimemuonyesha hapa sawa. Hivi kweli hata kiume kweli mtu kutembea naye siku mbili siku tatu, kweli jamani.
Sawa. Ah, kumbe umetembea naye.
Wewe chizi.
Umetembea naye.
Mimba inaingia mwezi? Au miaka?
Si umetembea naye?
Ila mimi najijua,
Si umetembea naye?
Yani nimetembea naye lakini sasa mimi najijua.
Ah, fanya kitu kimoja.
Mimi najijua
Tembea na yeye.
Sasa hapo umesikia?
kweli nilivyokuwa mdhaifu naweza
Tembea na yeye.
Tutembee na wewe ili tuone inakuwaje.
nikampa huyu mimba.
Inakuwaje?
Sawa?
Yaani?
Sisi tunaomba tutembee na wewe, tutembee naye.
Kawaida.
Kawaida.
Yani sasa hapo tungeongea tu vizuri au huyu kwa kuwa wewe kaka zako ongea nao tu vizuri waeleweshe.
Tunaongeaje? Ah, wewe usi umetembea naye tu kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi kwa sababu hicho kitu hakiwezekani tunatembea na wewe.
Tunatembea na wewe hii safi.
Hivi hivyo inakuwa dhambi. Yani kuna vitu hata dini hairuhusu.
Dhambi ipi? Kwa hiyo dini inaruhusu
Yani
Kutembea na huyo, kuzini na huyo inaruhusu.
kuzini kwanza kipumbavu pumbavu, alafu ukatae mimba kipumbavu pumbavu, dini ndio inaruhusu hivyo.
sio kama nimekataa. Yani mimi tu mimi mwenyewe navyo, hata wewe mwenyewe ukiniangalia mimi siwezi nikampa huyu mimba.
Ila ndio maana na sisi tumekubaliana na wewe.
Yaani nikikuangalia una nini? Yaani una nini usoni kwako mpaka wewe huwezi kumgea wewe mimi?
Yani ndio maana nikasema huyu sawa, mimi ilikuwa bahati mbaya. Kwa sababu mimi ilikuwa tu bahati mbaya.
Pia huyo asome.
Labda kuna watu
Si ndio? Tushapoteza hela zetu kwenye kujifunza cherehani, aweza tutakachofanya sisi tunaweza tukampa cherehani hapa barazani kwao, atafanya biashara kwa mwanaume wake.
Anakaa kwa pale hapo anatia turubai hivi jua lisinani.
yani hapa mimi nimepanga hapa na sio, yani hapa sio kama kwetu.
Unaona bwana, hapa shughuli zingine zitaendelea. Fair play, umesikia dogo? Fair play. Usigombane sana wala nini. Na sisi wengine roho zetu tunazijua.
Huyu tuondoke naye hapa, akachukue mizigo yake. Kuna huyu mwanamke wake anabaki hapa.
Twende wapi jamani? Twende wapi? Mimi kwangu hapa, mimi nimepanga hapa.
Tuende naye nyumbani. Anachukua mizigo huyu mwanamke wake. Anarudi hapa.
Eti ile asirudi kule.
Yaani huyu saizi anatakiwa apewe mchele hapa, achambue mchele.
Achambue.
Sisi tunatoka naye anakuchukua mizigo.
Yani umeona mimi?
Sikia kaka, sisi tunavyozungumza kama mashemeji zako.
Fair play.
Sisi tumekubali wewe ni shemeji.
Fair play. Maana kila mtu akisema onyeshe roho yake hapa ndio utaona changamoto bure.
Hiyo yake inatokana na tatizo tena. Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kutembea na wewe tu kuharibia utu, tumeona tukakupotezea clean sheet. Kwa hiyo sasa tunaona bora tukachukue mizigo ya huyu mtoto kae naye hapa, muendelee kula wote tembele.
Hiyo inawezekana.
Kwa hiyo mapungufu tutazungumza sisi kama shemeji.
Ila katika kitu ambacho unatakiwa uelewe, katika kitu ambacho uelewe, sisi hatujawahi kukimbiwa. Hilo ndio kitu ambacho unatakiwa uelewe.
Yani mimi sio kama nakimbia.
Tukwambia sisi hatujawahi
Kweli hilo angalizo, angalizo.
Hapo vitu vingine sio
kukimbiwa.
Angalizo.
Tuwenzetu tukachukue mizigo.
unamlazimisha mtu, je, kakubali?
Twenzetu. Huyo akubali asikubali, anakaa kwa mwanaume wake aliyempa mimba.
Huyu anakaa kwa mwanaume wake. Yeah.
Unafikiri atatoka wapi huyo?
Tena tunashukuru kwa sababu ametoka nyumbani. Sasa hivi kelele kelele zimepungua.
Twenzetu mtaani. Twenzetu mtaani kachukua nani nguo zake.
Tuanze mtani.
Tuparudi juu kule kule.
Yani kuna mambo tu ya kuongea,
Kaka tuchukue.
Hapo simple sasa. Sio mpaka tubebane, kubebwa pia unaweza.
yani mimi ndo maana nikaa nasemaje?
Umesikia?
Ngoja kwanza.
Kaa hapa chini pumzika.
Sogea. Hebu tuambie unavyotaka. Wewe ulikuwa unataka nini? Tuambie wewe unavyotaka. Lakini katika maongezi yako, toa samani, toa sijui nini nini, asante sijui nini.
Asante.
Swala la sijui bahati mbaya hakuna.
Bahati kwa sababu sisi bahati mbaya tu tumekupa bure.
Tumekupa huyo bure.
Shinaye.
Tuzungumze.
Basi hata mngemsikiliza hata yeye mwenyewe, yani vitu ambavyo nyie mnavitaka je?
Tumsikize nini? Mimba ya nani?
Yaje.
Unatoa?
Hapana.
Anaishi na mume wake aliyempa mimba.
Twende tukamchukulie.
Wewe ulikuwa unataka nini tukachukue mabegi?
Wewe unataka kuishi na mimi kweli? Wewe si unajua tu maisha ambayo mimi naishi, unajua?
Sisi tupo. Changamoto yoyote utacheki.
Utatucheki.
Tuenze tu dada yetu, sio kusema baba tutamtupa sio. Wewe anakuletea basi mabegi sawa. Chochote itakavyokuwa utapiga simu tuenze.
Kaa sasa chini upumzike, mjamzito wewe.
Wewe ndo mnatembea na mimi au
Ah, wewe unaenda kuchukua mabegi tu.
Wewe unakuchukua tu mabegi unaona.
Mabegi tu.
mabegi tu.
Wewe unaenda kuchukua mabegi. Wewe bwana shemeji.
Wewe kama hapa nikikimbia ina.
Ah, sisi hatukimbiwi.
Sisi tunaweza kukuacha tu yani.
Sisi hatukimbiwi kwa sababu ukikimbia hivi sisi tunakuacha.
Tunaweza sisi tunakuacha.
Sisi tunadili na geto lako pale. Sisi tutakuwa tunamwacha tu yule. Binti atakuwa yupo pale katika mazingira yale. Maisha mengine yanaendelea. Oh, si wapi. Sisi hatuna shida.
Au unataka tukuache hapa mwenyewe afu uone kama unaweza kutukimbia ula.
Zaila.
Ah, ila sema unapenda kuvaa vicheni cheni.
Sasa ndio urembo kwa wanawake jamani. Au unanilikuwa nataka nivae nini?
Afu vicheni si ya buku hiyo.
Umeanza. Kwa hiyo ningezipoteza gharama huko, usingeanza kuniuliza maswali.
Ah, no, unajua nikwambia kitu kimoja. Unaweza kukuta kuna mtu anakuuliza maswali lakini anakuona yeye ukapendeza, kavaa gharama, unajua kuna maswali fulani hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta nikakuuliza maswali lakini kumbe na enjoy umependeza. Na enjoy unapita mbele za watu unatamba hivi yani unajua kila mtu anatamani kuona mke kapendeza. Mke wako akipendeza raha sana. Raha hatari. Kwa hivyo lakini sema nini?
Hiki kijola chako kimepauka.
Yaani umeanza kila kitu hapo utaanza kuniongelea.
Kijola kimepauka. Acha uongo. Hii kijola si sale sale kama cha vai kile. Eh?
Niache.
Kimepauka.
Hivi unavyosema ulinunulia?
Lakini hata kama sija kununulia mimi unataka kuniambia utanunua nguo kama hujachukua bukubuku zangu. Nini?
Ila wanaume mnachofikiria sana vibaya. Kwa hiyo unapoacha hivyo 5,000 vyako humo ndani, unajua mimi natumia 4,000 kibuku na bamia ndani.
Aya, kwa unanijujua.
Nakwambia mimi sikushushui.
5,000 na ndogo. Watu wanapewa 2,000. Kuna watu kwenye familia zao wanapewa elfu hizi mbili tu. Hapo mtu anapoa tu, lakini watu wanapewa jijembe. Mbili tu.
2000 nini hapa? Kuna kitu cha 2000 hapa? Kuna kitu cha 2000 hapa? Oh, mimi sichekeshi hapa. Kuna kitu cha 2000 hapa?
Kaka.
Ah, mimi sichekeshi. Kuna kitu cha 2000 hapa? Yaani ukiangalia ile bei inaweza kwa 2000. Hii Jordan OG inaweza kwa 2000. 2000 nini hapa? Wa mimi nitakuja kumpiga mtu gongo, nitakuja kumpiga mtu gongo.
Umesikia umesikia ndugu yangu? Hakuna mtoto aliyekuzungumzia hapa.
Ila.
Sikia nikwambie kakaangu.
Ehe.
Hii hapa cheni ndo ameniambia nini? 2,000.
Wewe alafu umesikia, usijitoe ufahamu wewe, usijitoe ufahamu. Yaani mimi ujue mwenzenu mnavyoniona hivi, sijawahi kumwandafia demu, sijawahi kumwandafia mchizi na kubonda wewe mbele ya bwegi mwenzio. Yaani mimi napita afu mnakuja kusema kabisa 2000 2000 2000 imefanyaje?
Umesikia mwanangu?
Wewe mimi sio mwanao, mimi sio mwanao. Mzee, mimi sio mwanao. Huwezi kuwa na mwana kama mimi. Oya, mimi sio mwanao. Mimi sio mwanao. Tafuta mtoto wa kumuita mwanao, sio mimi. Mimi sio mwanao, nitakuchakaza. Nitakuchakaza. Usinichukulie poa, afu mimi naongea unacheka. Si ndio? Mimi naongea unacheka.
Kweli sio kila anayepita barabarani chizi jamani.
Yaani
Au unataka usemeje? Oya, umeona chura yako anapopiga kelele?
umesikia mwanangu?
Hivi kakaangu.
Oya, nitampiga mabuti, nitampiga mabuti, nitampiga mitama, nitampiga mitama.
Subiri kwanza. Musa, sasa
Oya, nitampiga mitama.
Ngoja nikwambie kitu kaka. Hamna mtoto aliyekuzungumzia hapa. Sisi tumepiga stori zetu, nikawaambia huyu.
Kwa nini mimi nipite afu ndo mnaongelea swala la 2000? Kuna kitu cha 2000 hapa kwenye mwili wangu, kuna kitu cha 2000 hapa?
Sasa kaka.
Au unanichukulia mimi na mama Kanyaboya?
Sasa wewe ushajiona hamna kitu cha 2,000. Kwa nini uone?
Sasa ya nini?
Kwa nini mnakaa mnaniongelea unafiki yani? Kwa nini nyinyi mmeshindwa kukaa mkapiga stori zenu?
Hapa tupo kwetu.
Sawa, ndio mpo kwenu na mimi nimepita njia. Nyinyi mnashindwa kuongea vitu vyenu vya mahusiano yenu mpaka mnaongelea watu. Kuna kitu gani cha 2000 hapa? Yaani kuna kitu gani cha 2000?
Basi sawa, tusamehe samahani.
Alafu umesikia wewe usijifanye mijicho kaa ndugu hii ukajifanya unaongea ongea kielele wewe, tena nitakupiga gula kolomeo wewe. Nitakupiga gula kolomeo wewe. Alafu nyinyi kumbe nyinyi mjanijua mimi nani?
Wewe kaka umetumwa.
Uliza, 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 uliza mimi mtu mwana nani? Mtu mwana nani? Uliza eneo hili lote wananiita mimi ndo nanga Simela nanga mpela. Oya nikiamua la kwangu hapa. Nyinyi kumbe wageni, nyinyi wageni. Uliza liwata ni nani hapa? Ulizeni mwamba nani? Mimi ndo nanga mpela, nanga mwenyewe hapa kote ulizeni hapa kote wanajua mimi nani. Nyie mnakaa mafoleni tu watoto wadogo mnakaa mnapiga piga kelele mnajiongelesha ongelesha ushamba hapa.
Kaka tusamehe.
Swala sio kusamehe. Kwa nini mnamjadili mtu msiomjua? Yaani kwa nini mnamjadili? Oya mimi nitakuja kung'oa hata milango yenyewe uje msinichukulie poa.
Sawa basi samahani, nenda yani.
Umeona? Umeona ushangingi anavyonifukuza kiize hize? Unamwona ushangingi anavyonifukuza kiize hize?
Sasa wewe kaka bwana unataka nini?
Vyovyote unavyotaka mimi nataka, vyovyote unavyotaka mimi nataka. Yaani vyovyote unavyotaka wewe unasemaje? Vyovyote unavyo.
Mimi naona ananichefua, hebu.
Sawa sawa, unanipima, unanipima, unanipima. Wewe mimi sija wewe hizo sambusa tu sija.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Jamani, jamani, vipi tena?
Wewe unasemaje?
Vipi tena?
Wewe unasemaje?
Maana nimeanza kusikia kelele muda mrefu, watu tumepumzika. Yaani tatizo nini?
Hamna tatizo kaka.
Wewe hapa umesikia?
Hamna tatizo kaka.
Sisi tumekaa hapa. Tunapiga stori zetu, kapita anasema tunamjadili, alafu tunaelekeza tunaomba msamaha. Hatujafanya chochote. Tunaomba samani. Yeye anataka kuleta ugomvi. Sasa poa.
Sasa sio vizuri kugombana.
Sikia.
Yaani nyinyi watoto wa kiume mnaelekezana.
Wewe kakangu sikia nikwambie.
Dada, wanaume wanaongea.
Huyu baba huyu naona anataka ugomvi. Kwa sababu sisi ametukuta
Basi.
Wanaume wanaongea.
hapa tumetulia.
Wanaume wanaongea, wasikilize.
Hakuna wanaume wanaongea. Huyu baba huyu mimi naona anatafuta ugomvi. Sasa wewe kakangu naomba tumuache huyu ashughulikiwe. Sikia nikwambie.
Alafu umesikia?
Kidogo kidogo tu kaka, kidogo tu, kidogo tu
Umesikia kaka?
Kama angekuwa anataka ustaarabu angeshaondoka.
Msifikie huko. Ungeongea naye.
Sisi wanaume. Ndio maana nimesemaje?
Mimi ndo maana.
Mimi muelewa. Umeona bwana? Hivi vitu sio vya kufikia huko.
Ndio.
Mpaka umejitokeza mtu mwenye akili zako timamu, swali linatakiwa lifanyaje? Lishe tu.
Liishe, yani sio mpaka mgombane, yani liishe kwa
Lishe tu. Lishe tu,
Samani,
amani.
lishe tu, lishe.
Wewe kaka nakuta
Wewe ongea naye,
ndugu yangu.
Lishe tu.
Hamna dakika mbili tu.
huyu mwanaume mwenzio.
Yaani tu kidogo tu umesikia?
Sikiliza kakangu, nisikilize.
Wewe unataka ugomvi,
Ngoja kwanza.
Nisikilize dada.
Hapana.
wote wanaume. Ah kaka, wote wanaume.
subiri.
Wanaume.
Tucheze dakika mbili tu.
Watu kama hawa wanatafutaga sababu.
Dakika mbili tu. Hamna dakika mbili tunacheza.
Au alikuwa ananitaka wewe?
Shika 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 mama.
Subiri, Musa itakuwa wewe alikuwa ananitaka.
Alikuwa sasa umeona eh? Sasa shika shika shika.
Nisikilize. Umesikia kaka?
Wewe mtoto wa kiume ungeongea naye kwanza, au kaka kuna tatizo
Yeye ndo alikuwa
Hamna
lolote?
hataki yeye hataki maongezi.
tatizo lolote. Maongezi yapo, kwani maongezi siwepo?
Ukutaka maongezi.
Maongezi yapo, hamna.
Ndio maana nimesemaje ndugu yangu, kama wewe unataka yoyote na wewe.
Kama ungeataka ungetuelewa.
Nataka nini mimi?
Wewe si namba mtaa. Tucheze dakika mbili.
Hapana, mimi nilikuwa napita tu kakangu.
Hamna, hamtaki kugombana bwana.
Mimi nilikuwa napita tu. Mimi nilikuwa napita tu.
Kwa sababu maneno hayafai, maneno ya nini?
Mimi
Maneno ya nini?
Kakaangu, kwa sababu ungekuwepo tangu mwanzo, huyu baba alipokuwa anajitamba hapa, ye mtaa mzima anajulikana.
nilikuwa na maona katika maisha mwanamke ndo anakuwaga
Aliwata nanga.
Tumsikilize.
mkorofi. Hamna, mwanamke ndo anakuwaga mkorofi.
Unaona?
Mwanamke ndo anagombanisha watu. Wewe mwangalie Samsoni mwanamke, Adamu mwanamke, Mfalme Sulemani mwanamke.
Mimi tena mkorofi.
Yaani mwanamke ndo mtu ambao mimi
Basi huyu hapa mimi nadhani wewe hutaki ugomvi au wewe unataka ugomvi?
hapana, hapana. Mimi
Mimi ndio maana nilikuwa nataka, mimi nilikuwa sitaki ugomvi.
Basi yani amani wewe.
Lakini sasa ndugu yangu kipindi cha kuongeongea sana na yeye ni namba. Kaona basi poa tucheze hata dakika moja,
Mimi sio namba, mimi namba ipi? Eti ndugu yangu mimi
Ni kama
dakika mbili.
unanifahamu mimi.
mpashe respect iwepo.
Tupashe kwa sababu anapiga kelele mbele ya mke wangu mara anamtishia.
Mimi namba ipi? Simamia misimamo yako ile ile.
Mimi nilikuwa sina neno, nilikuwa nataka amani. Lakini sasa kumwona mwenzangu anaongea ongea, nikasema basi sawa tucheze hata dakika moja, sisi tutoke kiume.
Ni kama kupasha misuli.
Tupashe.
Umesikia kaka?
Lakini amani ipo, yani kidogo tu heshima iwepo.
Mimi sikuwa na tatizo lolote ila huyu ndo alikuwa anataka.
Umesikia kaka? Simamia misimamo yako ile ile, usibadilike. Simamia pale pale, mimi sitakugusa.
Aujourd'hui aussi, c'est
Huyu ndo anataka tucheze kwa sababu yeye ni mwamba mtaa mzima huu.
Kaa pale pale, hamna. Simamia pale pale kaka.
Basi sawa, kwa sababu mambo ya kiume ungeamaliza.
Umesikia? Umesikia kaka?
Ndio kwa sababu kama inawezekana tumalize kiume.
Yaani ndio maana nilikuwa nasema hivi, wewe simamia pale au nisindikize mimi mpaka pale kwa sababu hapa kuna kwa watu wengi. Nisindikize mpaka hapa ndugu yangu.
Mwili ule ndugu yangu, mwili ule.
Ndio na mimi mwenyewe nimeshukuru basi tu, si nimejichanganya nini.
aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Asante kaka, wewe unaweza kurudi.
Yaani huku njia sirudi.
Vyovyote unavyotaka mimi nataka, vyovyote unavyotaka mimi nataka. Yaani vyovyote unavyotaka wewe unasemaje? Vyovyote
Mimi naona ananichefua, hebu.
sawa sawa, unanipima, unanipima, unanipima. Wewe mimi sija wewe hizo sambusa tu sija.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Jamani, jamani, vipi tena?
Wewe unasemaje?
Vipi tena?
Wewe unasemaje?
Maana nimeanza kusikia kelele muda mrefu, watu tumepumzika. Yaani tatizo nini?
Hamna tatizo kaka.
Wewe hapa umesikia?
Hamna tatizo kaka.
Sisi tumekaa hapa. Tunapiga stori zetu, kapita anasema tunamjadili, alafu tunaelekeza tunaomba msamaha. Hatujafanya chochote. Tunaomba samani. Yeye anataka kuleta ugomvi.
Sasa sio vizuri kugombana.
Poa, sikia.
Yaani nyinyi watoto wa kiume muelekezana.
Wewe kakangu, sikia nikwambie.
Dada, wanaume wanaongea.
Huyu baba huyu naona anataka ugomvi. Kwa sababu sisi ametukuta
Basi
Wanaume wanaongea.
hapa tumetulia.
Wanaume wanaongea, wasikilize.
Hakuna wanaume wanaongea. Huyu baba huyu naomba tumuache huyu ashughulikiwe. Sikia nikwambie.
Alafu umesikia?
Kidogo kidogo tu kaka, kidogo tu, kidogo tu
Umesikia kaka?
Kama angekuwa anataka ustaarabu angeshaondoka.
msifikie huko. Ungeongea naye.
Sisi wanaume. Ndio maana nimesemaje?
Mimi ndo bwana.
Mimi muelewa. Umeona bwana? Hivi vitu sio vya kufikia huko.
Ndio.
Mpaka umejitokeza mtu mwenye akili zako timamu, swali linatakiwa lifanyaje? Lishe tu.
Liishe, yani sio mpaka mgombane, yani liishe kwa
Lishe tu. Lishe tu,
Samani,
amani.
lishe tu, lishe.
Wewe kaka nakuta
Wewe ongea naye,
ndugu yangu.
Lishe tu.
Hamna dakika mbili tu.
huyu mwanaume mwenzio.
Yaani tu kidogo tu umesikia?
Sikiliza kakangu, nisikilize.
Wewe unataka ugomvi,
Nisikilize dada.
Ngoja kwanza.
wote wanaume.
Hapana.
Ah kaka, wote wanaume.
Subiri.
Wanaume.
Tucheze dakika mbili tu.
Watu kama hawa wanatafutaga sababu.
Dakika mbili tu. Hamna dakika mbili tunacheza.
Au alikuwa ananitaka wewe?
Shika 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 mama.
Subiri, Musa itakuwa wewe alikuwa ananitaka.
Alikuwa sasa umeona eh? Sasa shika shika shika.
Nisikilize. Umesikia kaka?
Wewe mtoto wa kiume ungeongea naye kwanza, au kaka kuna tatizo
Yeye ndo alikuwa
Hamna
lolote?
hataki yeye hataki maongezi.
tatizo lolote. Maongezi yapo, kwani maongezi siwepo?
Ukutaka maongezi.
Maongezi yapo, hamna.
Ndio maana nimesemaje ndugu yangu, kama wewe unataka yoyote na wewe.
Kama ungeataka ungetuelewa.
Nataka nini mimi?
Wewe si namba mtaa. Tucheze dakika mbili.
Hapana, mimi nilikuwa napita tu kakangu.
Hamna, hamtaki kugombana bwana.
Mimi nilikuwa napita tu. Mimi nilikuwa napita tu.
Kwa sababu maneno hayafai, maneno ya nini?
Mimi
Maneno ya nini?
Kakaangu, kwa sababu ungekuwepo tangu mwanzo, huyu baba alipokuwa anajitamba hapa, ye mtaa mzima anajulikana.
nilikuwa na maona katika maisha mwanamke ndo anakuwaga
Aliwata nanga.
Tumsikilize.
mkorofi. Hamna, mwanamke ndo anakuwaga mkorofi.
Unaona?
Mwanamke ndo anagombanisha watu. Wewe mwangalie Samsoni mwanamke, Adamu mwanamke, Mfalme Sulemani mwanamke.
Mimi tena mkorofi.
Yaani mwanamke ndo mtu ambao mimi
Basi huyu hapa mimi nadhani wewe hutaki ugomvi au wewe unataka ugomvi?
hapana, hapana. Mimi
Basi yani amani wewe.
Mimi ndio maana nilikuwa nataka, mimi nilikuwa sitaki ugomvi. Lakini sasa ndugu yangu kipindi cha kuongeongea sana na yeye ni namba. Kaona basi poa tucheze hata dakika moja,
Mimi sio namba, mimi namba ipi? Eti ndugu yangu mimi
Ni kama
dakika mbili.
unanifahamu mimi.
mpa kupasha misuli.
Tupashe.
Umesikia kaka?
Lakini amani ipo, yani kidogo tu heshima iwepo.
Mimi sikuwa na tatizo lolote ila huyu ndo alikuwa anataka.
Umesikia kaka? Simamia misimamo yako ile ile, usibadilike. Simamia pale pale, mimi sitakugusa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huyu ndo anataka tucheze kwa sababu yeye ni mwamba mtaa mzima huu.
Kaa pale pale, hamna. Simamia pale pale kaka.
Basi sawa, kwa sababu mambo ya kiume ungeamaliza.
Umesikia? Umesikia kaka?
Ndio kwa sababu kama inawezekana tumalize kiume.
Yaani ndio maana nilikuwa nasema hivi, wewe simamia pale au nisindikize mimi mpaka pale kwa sababu hapa kuna kwa watu wengi. Nisindikize mpaka hapa ndugu yangu.
Mwili ule ndugu yangu, mwili ule.
Ndio na mimi mwenyewe nimeshukuru basi tu, si nimejichanganya nini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Asante kaka, wewe unaweza kurudi.
Yaani huku njia sirudi.